Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana, hoja iliyowahi kuibuliwa na mbunge wa Chemba kupitia CCM Juma Nkamia na kutaka kufikisha ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mabadiliko ya katiba ya kuongeza muda wa rais kukaa madarakani kutoka miaka 5 hadi 7 sasa imeibuka upya ndani ya Baraza la Wawakilishi mjini Zanzibar, ambako baadhi ya wajumbe wameshauri jambo hilo hilo. Tayari makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameonekana kuunga mkono ushauri huo, akisema kuwa ni mzuri na ni swala ambalo linazungumzika bila matatizo. Balozi Iddi amesema hayo jana wakati akifungua mkutano wa 8 wa Baraza la 9 la Wawakilishi lililoketi kwa takriban wiki moja kujadili mambo mbalimbali. Itakumbukwa Nkamia aliwasilisha kusudio hilo ofisi za bunge mjini Dodoma kwa mujibu wa kanuni ya 81 ibara ya pili ya kanuni za bunge toleo la 2016. Kupitia barua aliyoisaini Septemba 12, alieleza kusudio hilo la kuwasilisha hoja binafsi ya sheria ya mabadiliko ya 15 ya katiba. Hata hivyo, kusudio hilo lilipingwa na watu mbalimbali wakiwemo wasomi kama mhadhiri mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Benson Bana na mchambuzi wa masuala ya siasa Profesa Mwesiga Baregu, ambao walitoa hoja kuwa linamuongezea rais muda wa kukaa madarakani. Oktoba mwaka huu, kupitia ujumbe mfupi alioandika katika mtandao wa kijamii wa WhatsApp, Nkamia alisema aliamua kuondoa kusudio hilo baada ya majadiliano na maelekezo kutoka kwa viongozi wa juu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kuibuliwa sasa kwa hoja hiyo ndani ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wakati baadhi ya wajumbe wakichangia muswada wa sheria marekebisho ya Tume ya Uchaguzi ya mwaka 1984 na kuweka sheria ya mwaka 2017, huenda nako kukazua mjadala mwingine mpya. Katika kuchangia huko, baadhi ya wajumbe walisema ili Zanzibar iepuke matumizi hasa katika kipindi cha uchaguzi, haina budi kuongezeka kwa muda wa utumishi wa rais. Akichangia, mwakilishi kutoka jimbo la Shauri Moyo Hamza Hassani Juma amesema muda wa urais unapaswa kuongezwa ili kumpa rais wakati mzuri wa kutumikia wananchi sambamba na kutekeleza mipango ya maendeleo. Juma alisema muda wa miaka 5 ya uongozi wa rais kuwa madarakani ni mdogo na kwamba fedha nyingi za wananchi zinapotea kwa kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Amesema uchaguzi mkuu hutumia fedha nyingi za walipa kodi, kiwango ambacho kinaweza hata kujenga zaidi ya shule kubwa 20 ambazo zingesaidia jamii katika kuondokana na uhaba wa shule. Juma alisema pamoja na katiba zote mbili za Tanzania bara na Zanzibar kuweka muda huo wa miaka 5, lakini mabadiliko yanahitajika. Ili kupata habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe, una like na kucomment Gilly Bonny Online TV, na hii itakusaidia wewe kupata notification ya kila ninapoweka habari mpya inakufikia moja kwa moja kupitia simu yako ama kompyuta yako.